Harambee! Harambee! Harambee!
Safi kabisa, mambo yameweza kuchacha kutoka upande wa Siaya County, Bondo, mahala ambapo William Samoei Ruto amekuwa akiimba kwamba anataka kuweka mzee kwenye wilbaro kisha aweze kumsafirisha moja kwa moja mpaka Bondo ili aweze kumpumzisha kutoka kwa ulingo wa siasa. Bondo ndilo eneo ambalo William Samoei Ruto ameweza kumalizia ziara yake ya siku 4, na kwa kweli maeneo ya Bondo hayajaweza kumkalia rahisi. Kumbe wananchi wa maeneo yale si watu wa kudanganywa. Umeweza kusikia William Samoei Ruto akiwa hapo, waliweza kuambiana na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah aweze kusema harambee, na wale wakimwambia kwamba Azimio. Karibu mtazamaji wangu niweze kukupasha mengi tena zaidi yale ambayo yaliweza kujiri upande wa Siaya County. Bondo. Inaitwa Bondo constituency. Sijui kama ni Bondo constituency. Uliona aliweza kumalizia upande wa Liunda, mahala ambapo ameweza kupigiwa kelele. Nataka pia niweze kukuwekea kanda jinsi ambavyo wananchi wa maeneo ya Nyanza wameweza kumrectify William Samoei Ruto na kuweza kumkosoa wakiwa wanamwambia kwamba hamna maendeleo ambayo umeweza kuyaleta hapa. Kama ingekuwa ni maendeleo, ungesimama State House Nairobi uweze kusema kwamba kama ni Siaya nimeweza kupeana maendeleo fulani, kama ni Kisumu nimeweza kupeana maendeleo fulani, kuliko kwenda kujipigia kifua. Anyway, karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, uweze kulike video, alafu uishare tafadhali kuelekea kwa watu wengi waweze kupata taswira. Waacha haya mambo yenye wamekuwa wakiambiwa hapa nje kwamba sasa maeneo ya Nyanza imeweza kuwa ngome ya William Samoei Ruto. Kule ni kwa mzee Raila Amolo Odinga na huko ni nyumbani kwake. Ni nyumbani kwake. Hata William Samoei Ruto peke yake aliweza kuhakikisha kwamba katika uchaguzi uliopita aliweza kupata less than 1000 votes kutoka upande wa Nyanza. Tafadhali kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo upo. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tuambie mkoa wako, tuambie kaunti yako. Kama upo nje, outside of the country, tafadhali tuambie country ambayo uko unazidi kutafutia familia yako. William Samoei Ruto kwa kweli ameweza kumaliza kampeni yake ama kampeni zake za siku 4 mfululizo upande wa Nyanza. Sasa hivi mimi siwezi nikasema kwamba kuna maendeleo ambayo yameweza kuyachukua upande wa Nyanza region, haswa Nyanza South, isipokuwa tu kufungua miradi ya mzee Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kufungua miradi kadhaa ya kaunti na kisha kuweza kufungua afisi ya chama cha UDA. Unanielewa? Tukianzia siku ya leo, alianzia upande wa Kisumu kuweza kufungua Uhuru 2 ship, ile meli ambayo iliweza kuchukuliwa upande wa Kisumu iweze kuundwa vizuri kabisa, iwe ikifanywa operesheni katika Lake Victoria, Ziwa Victoria, na iliweza kuanzishwa na yeye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Siku ya leo William Samoei Ruto aliweza kuifungua rasmi, akaweza kuiachilia sasa iweze kuchapa kazi. Huo ni mradi wa kwanza kabisa wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweza kufungua, akaweza kupeana ngojera za hapa na pale. Kitu ambacho kimeweza kuteka umakini wangu ni pale ambapo anawadanganya vijana wa maeneo ya Siaya County, Liunda, Bondo, akiwaambia kwamba mimi nataka kuanzisha nyumba 5,000 hapa hivi maeneo ya Bondo, nyumba za affordable housing, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunahamia upande wa kidijitali wa kuweza kupata nyumba ambazo ni za bei nafuu, kuweza kuhakikisha kwamba watu wana ignore vitu ambazo zinafahamika kama slums. Ndiposa akaeleza kwamba anataka kujenga nyumba 5,000 na kisha anataka vijana 7,000 waweze kuchapa hiyo kazi ya mjengo. Kama uko na certificate ya engineering, kama uko na diploma ya engineering, degree ya engineering ama degree ya teaching, doctor, sasa wewe umeweza kuletewa kazi ya mjengo uweze kuendeleza upande wa Siaya, Liunda, Bondo.
Vijana mko?
Liunda vijana muko? Na Bondo vijana muko? Munisikize vizuri. Nimesema hivi, mambo ya kutafuta ajira ni kazi ya serikali, na hatuwezi kungojea ajira, lazima tupange vile ajira itapatikana, na ndio sababu tumeweka mpango kamili ya mambo matatu. Ya kwanza tumesema tunafanya mambo ya affordable housing. Hapa Siaya mimi nakuja kuanzisha nyumba 5,000 ya kwanza, na ninahitaji vijana 7,000 watakaofanya kazi ya affordable housing. Vijana wa hapa muko tayari?
And by the way, nadhani kwamba umeweza kusikia. Sasa nashangaa, of course hizo nyumba maybe zinakuja kujengwa. Nashangaa fundi mmoja atakuja kukua na watu wa mkono wangapi? Fundi mmoja atakuwa na watu wa mkono 100, wale ambao wanamsaidia kumsogezea maybe ni maji ambayo anataka, maybe ni mchanga, aweze kumsogezea yale matafari ambayo yanatumika kuweza kujenga hizo nyumba. So kumaanisha ratio ya fundi na watu wa mkono, fundi mmoja watu wa mkono 100, kwa sababu umeweza kusikia eti kwamba watu ambao anataka ni 5,000, yani 7,000 kuniraji waweze kujenga hizo nyumba. Ha? Anyway, kipindi hicho hicho tena ameweza kuambia kwamba watu wa Siaya Liunda eti kwamba ameweza kufanya kikao na watu wa Marekani, ameweza kufanya na watu kikao na watu wa Ujerumani, ameweza kufanya kikao na watu wa Saudi Arabia, wameweza kumpea kazi. Juzi juzi tu hivi niliweza kusikia akisema kwamba Ujerumani imeweza kumpea 400,000 jobs. By the way, I don't know whether Mr. William Samoei Ruto do listen to his speeches. Sijui kama anaenda na keti chini anasikiliza vitu zenye anazungumza. I think ilikuwa ni Mlima Kenya ambapo aliweza kusema kwamba Ujerumani imeweza kumpea 400,000 job opportunities za online. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Liunda, Siaya County, Bondo, nyumbani kwake Raila Odinga, aliweza kusema kwamba Ujerumani imeweza kumpea 250,000 job opportunities za digital works. Mlimani akasema 400,000, Siaya amesema 250. Does William Samoei Ruto sit down and listen to his speeches? Anaketi kweli chini alafu anasikiliza kile ambacho anakisema?
Jambo la pili, vijana tena munisikize vizuri. Tumekubaliana na tuna launch, in fact hii Thursday tuko na mkutano ya kuhakikisha kwamba every ward, hii ward yenu inaitwa nini? Sakwa. Hapa Central Sakwa. Hapa tunaweka ICT hub. Unanisikia? ICT hub tunaweka hapa Central Sakwa. Tutawaletea kompyuta 300. Nyinyi vijana mtaenda kujifundisha mambo ya kompyuta wiki mbili, wiki tatu, alafu tutawapangia ajira. Wewe utakuwa unafanya kazi ya digital job kutoka hapa Sakwa, unafanya kampuni iko Marekani na unalipwa na dola, na wewe uko hapa nyumbani. Tunaweka sahihi bilateral labor agreements na nchi karibu 11 ili tusaidie hawa vijana wapate makazi katika nchi zingine. Marekani wametuambia wanahitaji wafanyikazi. Ulaya wametuambia wanahitaji wafanyikazi. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa Nairobi, ametuambia anahitaji vijana 250,000 wa kufanya kazi. Na mpango sasa tunakamilisha because we want to expand opportunities for young people in Kenya to have access to opportunities for employment globally.
Umeweza kusikia? Sio mambo yangu ambayo nilikuwa napika. Tuseme for example, wewe umeweza kusikia ni mradi upi ambao ameweza kuchukua upande wa Nyanza? Kama ni hii kufungua mradi ambao mahala ambapo samaki watakuja kuzaana, huo ni mradi ambao uliweza kuletwa na nchi za ng'ambo, wakaweza kuongea na for example, wakaweza kuzungumza na kaunti ya Kisumu ambayo ni Governor Peter Anyang' Nyong'o. I do remember there was a time Peter Anyang' Nyong'o aliweza kutoka nchini akaweza kuelekea kwa taifa fulani ambalo nitakuwekea hapo uweze kusikia. Akaenda akazungumza na wale watu, wakaleta huu mradi wa kuweza kuunda huo mradi wa kuweza kuzalisha samaki. Alafu yeye amekuja kucommission, serikali haikuweza kuchangia chochote. Tuseme mradi ambao William Samoei Ruto aliweza kuchukua upande wa Nyanza ni kuweza kuwadanganya wananchi kwamba ataleta affordable housing, atawaletea mambo na digital works pamoja na kuweza kufungua nyumba za Chama cha UDA upande wa Nyanza. By the way, hiyo ndio mradi tuseme tu wananchi kutoka upande wa Nyanza pamoja na viongozi, sio wananchi, viongozi wenyewe. Wananchi ndio ambao umeweza kusikia wakimwambia kwamba Azimio, harambee, Azimio. Viongozi ndio hao wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto hakuna mradi ambao aliweza kuchukua upande wa Siaya. Hakuna mradi ambao aliweza kuchukua upande wa Kisumu. Alienda kucommission tu miradi ya Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kufungua miradi ambayo inasimamiwa na county government. Ningependa uweze kusikiliza jinsi ambavyo wanamkaanga William Samoei Ruto moja kwa moja.
No any head of state which you can visit a region in terms of bringing development and elected leaders are not there. Sisi tuli boycott kwa sababu mimi siwezi nikakuja area hii nichukue attendance and listening fee. As a member of parliament, I have capacity to take care of my people. Nataka kushukuru tena kwa wajumbe wote wa eneo hii ya Nyanza kwa sababu hakutuweka kwa program. Kwa hivyo tulimwachia nene na nyinyi, akishaenda ndio turudi vile nimeanzia, tuweke mambo sawasawa. I wish he could have addressed all those issues while in State House Nairobi. Because his coming here has not made a change. He was on a holiday. I want to give few examples. When he was in Siaya, he commissioned an hospital which the governor Orengo has done. The national government had no role at all at all.
Sikiliza.
When he was in Kabonyo in Kisumu, the fish landing bay, financed by the Republic of Hungary in consultation with the county government of Kisumu, the national government played no role.
Yes. Kenye nilikuwa nakwambia.
I was saddened yesterday when he was in Suba. The only activities which he had in Suba is to open UDA office. UDA office. And as people of Homa Bay, we are so much saddened by the words he used, and our work is to destroy properties, etc. What was the cause of doing that? Because he stole election. First, we have to finish with a thief first if we have to put things in order.
Unasikia? Wameweza kumwambia kwamba wao hawataki kuhusika na mtu ambaye aliweza kuwaibia kura. Sio mimi nimeweza kusema, umeweza kusikia mjumbe akisema hivyo. Ameweza kuweka mambo bayana kwamba wabunge kutoka maeneo ya Nyanza waliweza kuboycott ziara ya William Samoei Ruto. And by the way, which is true. Mention any MP from ODM mwenye uliweza kuona akiwa na William Samoei Ruto. Ni nani isipokuwa tu governor wa Kisumu ambaye ni Peter Anyang' Nyong'o, governor wa kaunti ya Siaya ambaye ni Orengo, governor wa kaunti ya Homa Bay Mama Gladys Wanga, governor wa kaunti ya Migori nani yule anaitwa Ochilo Ayacko ama nani? Wao peke yao ndio waliweza kuungana na William Samoei Ruto. Sio eti kwamba waliweza kuungana wakiwa wanapenda, hapana. Ni venye tu waliweza kufika wamkaribishe, lakini waendelee na ziara zao. Ni mbunge mgani ambao aliweza kujitokeza akaweza kuhudhuria hii hafla ya William Samoei Ruto? Kama ilikuwa ni hafla ya maendeleo, uliweza kuona Opiyo Wandayi kule? Uliweza kuona nani? Mbunge mgani? Umesikia wakisema kwamba waliweza kuboycott kwa sababu walijua kwamba ataenda siasa. Waliweza kuboycott kwa sababu walijua kwamba ataenda kufungua offices za chama cha UDA peke yake. Umeweza kusikia akisema kwamba hata hiyo fishing landing site alienda kufungua iliweza kuundwa na Hungary upande wa Kisumu. Mradi mgani ambao William Samoei Ruto aliweza kuchukua kule? Mradi mgani? Miradi mingine ambayo alienda kufungua umesikia kwamba ilikuwa ni ya county. Tuseme tu alikuwa leave, venye umeweza kusikia alikuwa holiday, akaenda akazunguka upande wa Nyanza kuzungumza na watu, kisha amemaliza ziara yake aweza kurejea Nairobi, mahala ambapo ameweza kupigiwa kelele.
Azimio. Tusemezane tu kweli. Si alikuwa live? Mradi mgani ambaye ameweza kuleta huu umeweza kuona? Tuambiane tu kweli. Mradi mgani? Mradi mgani? Anyway, wazo lako mtazamaji wangu ni lipi kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto upande wa Nyanza? Ameweza kuwaletea nini kama sio kuleta ukora? Kama sio kuleta ukora, ameweza kuwaletea nini? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Tafadhali na kuomba usikose kupiga subscription na rejea na mengi.